Jeshi la polisi mkoa wa Manyara na Wizara ya Nishati na Madini wameanza uchunguzi wa mgogoro katika machimbo ya Tanzanite Mererani baina ya kampuni ya Tanzanite One na Gem and Rock Venture. Jamila Omari anaripoti.
Katika mgogoro huo ambao umesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 13 kujeruhiwa kwa mabomu ya kienyeji, chanzo cha mgogoro huo ni mipaka baina ya migodi hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Francis Masawe amesema hadi sasa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa, lakini uchunguzi umeanza kubaini wahusika wote, huku taarifa za awali za kipolisi zikionyesha mchimbaji aliyefariki inawezekana kifo kilisababishwa na kukosa hewa, lakini pia kuna taarifa ya kutumika mabomu katika mgogoro huo.
Ndani ya siku moja mbili kwa sababu tunajua kwamba ni mabomu yanatengenezwa kienyeji, lakini kujua nani aliyetengeneza, kwa sababu yalikuwa yametelekezwa kule chini. Saa nyingine katika kazi zetu huwa tunaangalia vile vile na matokeo yake huko mbele. Kwa hiyo tunaweza tukabaki kwanza tukijua kwamba ni mabomu ya kienyeji ambayo yaliokotwa kule chini, lakini nani aliyeyaweka tunajua ni wachimbaji wadogo wadogo au hao wa Tanzanite. Kwa hiyo tutafute hizo pande mbili ili tujue.
Kamishna wa madini kanda ya kaskazini Adam Juma amesema kufuatia kuibuka kwa mgogoro huo, kamishna wa madini nchini Benjamin Mchwampaka ameunda kamati maalumu inayoongozwa na kaimu mkaguzi mkuu wa migodi Frederick Mwanjisi na tayari imeanza kazi.
Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo sisi tumeona kwamba tukae tutumie sasa ili tukio ambalo limetokea, yaani hili tukio lililotokea sisi ndio tunalichukulia kama ni kichocheo fulani cha kuweza kutupelekea tukupata ile permanent solution.
Mimi napenda tukuhakikishia wachimbaji kwamba serikali iko pamoja nao, kwa hiyo tunajitahidi kutatua tatizo kwa maslahi ya pande zote mbili.
Mchimbaji Ruben Molel wa kampuni ya Tanzanite One ambaye amedai kujeruhiwa na mabomu hayo ameiomba serikali kuingilia kati kudhibiti mabomu ya kienyeji katika machimbo ya Tanzanite Mererani, kwani yanatishia usalama wa wachimbaji. Julai 29 mwaka huu, mchimbaji Lembris Mbatia mwenye umri wa miaka 22 wa kampuni ya Gem and Rock Venture alifariki dunia na wengine 13 kujeruhiwa vibaya. Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Manyara.